Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuja kusikiliza mkutano wetu kwa ajili ya kumnadi mgombea wetu, na si mwingine ni mwanenu, mtoto wenu, kipenzi chenu, ndugu Rajab Salim. Ndugu zangu wananchi wa Tandale, naomba niwaulize tu swala dogo na sitaongea sana kwa najua yupo mwenyekiti wa chama taifa ambaye ndio mgeni rasmi na akaweza pia wapate fursa ya kutuhutubia. Mwaka 2015 Maulid Mtulia alisimama kwenye viwanja hivi, uongo ukweli? Alikuwa anaomba nini? Kura za nini? Alikuwa anaomba udiwani? Alikuwa anaomba wenyekiti wa mtaa? Alikuwa anaomba wenyekiti wa kitongoji? Mlimpa ubunge au mkumpa? Leo alipokuja kusimama kwenye viwanja hivi aliwaomba nini? Tafakari na kuambia wananchi wangu, niliahidi 1 2 3. Leo miaka miwili na nusu nimefanya 1 2 3, bado 4 5, tumalize maazimio yetu. Leo Mtulia bila aibu, badala ya kuja kusimama kuambia ndugu zangu wana Kinondoni kwa heshima kubwa, nimefanya 1 2 3, anakuja kuambia ninaomba kura. Aende wapi? Aende wapi? Kwa hiyo ina maana mlipompa ubunge akwenda bungeni? Ndugu zangu wananchi wa Tandale, kule ndani ya bunge wabunge wote tunafanana. Hakuna mbunge wa chama cha upinzani, hakuna mbunge wa chama cha CCM, chama tawala. Ukishaingia ndani ya bunge, kila kitu, mishahara yote, posho, kila kitu ni sawa kwa wote. Kwa hiyo hoja anayokuja nayo Maulid kwenye mikutano ya hadhara, mwanaume mzima bila aibu anasema eti ndugu zangu, sasa hivi ninayo simu ya rais, nipeni kura. Aibu, shame, hana aibu. Ndugu zangu, simu ya mheshimiwa wote, na kila mtu mwenye hoja ya msingi anatafuta namna ya kumtafuta rais, anamwambia hoja yake. Na nyie mmeshuhudia rais hata akienda kwenye mikutano, wapo bunge. Unapochaguliwa ukienda bungeni, una majukumu maeneo matatu ya kukufanya uweze kutimiza wajibu wako kama mbunge. Kwanza, cha kwanza kabisa, wewe ni mbunge umeshachaguliwa, unasimamia mapato na makusanyo ya halmashauri yako au manispaa yako au jiji lako. Unasimamia mapato ya maeneo mbalimbali unayokusanya na matumizi yake. Sasa kama wewe unakaa hotelini, umekaa guest house, umeenda kuchukua vimada, makusanyo yanakusanywa, usimamii matumizi, huwezi kuona maendeleo Kinondoni, haiwezekani. Lakini kuna njia ya pili. Njia ya pili, kuna mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo, mwenyekiti wa mfuko wa jimbo ni mbunge wa jimbo. Una kamati yako ya mfuko wa jimbo, unapanga fedha ya mfuko wa jimbo, mwaka huu nitafanya 1 2 3, nitafungua barabara, nitachimba mitaro, nitasaidia elimu, nitasaidia maji. Ni mbunge unaamua, unapanga na kamati yako. Lakini kuna sehemu ya nne, ya tatu. Sehemu ya tatu ni kuweza kupata fedha kutoka serikali kuu kwa kupitia bajeti ambazo zinaleta bungeni. Ni jukumu lako kwenda na hoja zenye nguvu kwamba ndani ya wilaya yangu, ndani ya jimbo langu kuna miradi mikubwa 1 2 3, hata ikiwezekana kwenda kumuona rais uweze kushughulikia matatizo yako ndani ya jimbo lako. Kwa hiyo kama wewe unalala usingizi, serikali haiwezi kujua kwamba Kinondoni kuna nini. Ni wewe mbunge, kwa dhamana uliopewa, umebeba watu 300,000 nyuma, unapeleka hoja zao zenye nguvu kwa yoyote mbele yako waweze kushughulikiwa. Maulid amemaliza miaka miwili na nusu, hakuwahi kutumia hata mfuko wa jimbo hata kuchimba choo Kinondoni. Leo anapowaambia kwamba nipeni kura niende Dodoma, akafanye kitu gani? Akafanye kitu gani? Ndugu zangu, mlishampa nafasi miaka miwili na Yoyote. Akili za kuambiwa changanya na za kwako. Leo najua mtarubuniwa sana, watakuja CCM wamevaa kijani hapa na magari yao 15, 20, 30. Nataka niwaambie Kinondoni, wakiondoka wameondoka, shida zenu zinabaki nazo Kinondoni. Jukumu la kumchagua kiongozi wa kusimamia maendeleo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.